TV Online kwa mara nyingine tena ikiwa katika kibanda umiza kushuhudia mechi kati ya Singida Big Star na Simba Sports Club ya Tanzania Dar es Salaam, mechi ambayo ni ya mwisho kufunga dimba wa msimu wa kwanza kati ya Singida ambaye ni mwenyeji na Simba ambaye ni mgeni kwa upande wa leo. Hivi sasa ni off time tukiwa maeneo ya Resi katika kibanda umiza na Simba anaongoza goli moja kwa goli la kichwa la Fabrice Luamba Ngoma, goli ambalo inasemekana ni goli tatu kwa baadhi ya mashabiki. Miongoni mwao naye mshabiki mmoja wa timu ya Simba atajitambulisha na kunipa tathmini yake kwa hii mechi mpaka muda huu off time, aniambie ile goli ni kweli halali ama ilikuwa ni foul kupata Chamlata. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi ninaitwa Kazuta Mwinjuma na bahati nzuri nimeshacheza mpira kwa nafasi ya golikipa. Lile goli linaonyesha ni halali kwa kutokana Metacha alienda akafuata mpira na Hamza alikuwa ameelekea huko. Kwa hiyo Metacha alifuata mwili wa Hamza, bahati mbaya yeye alimkosa. Akakosana kwenda juu, Hamza akasimama, yeye kakosea mwenyewe Metacha. Hakugusa hata mpira. Mpira hakugusa Metacha, kaenda.
Kuna kitu wapenda mpira wanaita body contact, yani mgusano wa mwili. Unavyoangalia kulikuwa kuna mgusano kati ya Metacha Mnata na Mbaraka Hamza.
Hamza amemkimbia Metacha. Hamza amemkimbia Metacha. Metacha akafuata, lakini alikuwa nyuma ya mgongo ya Hamza, lakini hakuwa katikati ya mgongo wa Hamza. Alikuwa pembeni kabisa Hamza. Hamza akamkataa Metacha.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hakukuwa na body contact kati ya Mbaraka Hamza na kwa hiyo ni goli ambalo halina shida.
Hakuwa bodi yoyote contact yoyote na goli ambayo ni halali kabisa. Goli ni halali.
Unazungumzaje performance ya Singida United mpaka muda wa off time? Wamefanya mashambulizi mengi ya kushtukiza. Naona Evans pia dakika moja kabla off time amekosa free header akiwa yeye na goalkeeper Simba Musa Kamara Pimpi. Unazungumziaje Singida Big Star? Wanaweza kusawazisha ama mnawafunga leo watu wa Simba?
Yes, kwa matokeo na jinsi ambavyo kwamba mpira unavyokuwa unachezwa, Singida wanacheza vizuri, wakitumia counter attack wanaweza wakapata nafasi. Kwa kutokana na ubora ambao kwamba wako Singida, nafasi zinaweza zikapatikana nyingi, na sisi tunatamani kucheza, mabeki zetu wanasogea sana mbele, wanajisahau kwenye kucheza mipira ya nyuma tunapokuwa tunashambulia.
Kumekuwa na malalamiko mengi hususan kocha wa Simba kocha wa Singida Big Star Ramadhani Sonzaliko ameonekana akinyosha mikono kupinga baadhi ya maamuzi ya mshika bendera namba 2 mara zaidi ya mara mbili mara tatu, vitu ambavyo vinaweza kuwa offside ikalalamika kwa sio offside. Kwako wewe unaliongeleaje hili? Pia mapungufu ambayo yanaonyesha Mbaraka Hamza na Che Malone wamekuwa na makosa mengi sana kiasi kwamba pia amekuwa akiwakimbiza na kufanikiwa kuingia kwenye 18 ya Simba zaidi ya mara tatu. Unazungumzaje beki ya Simba combination ya Mbaraka Hamza pamoja na Che Malone?
Bado Che Malone hajakuwa sawa na Mbaraka Hamza, wamekuwa na wasiwasi sana toka Mbaraka Hamza alipotoka kwenye game wa Arabu na mpaka amerudi huku bado hajarudi kwenye formula yake. Tukija Che Malone toka kwenye game ambayo kwamba tuko alifanya kosa, naye pia bado hajawa sawa, bado.
Unasikia? Kwa mara nyingine tena Wasamalia TV Online, kipindi cha sports kilipo hewani, na kwa sasa ni off time tu kibandamiza maeneo ya wireless tukijadili na kuchagulia mechi ya Simba ambayo kwa sasa ni off time. Kumekuwa na mkanganyiko, goli la Simba ambalo limefungwa na Fabrice Ngoma, watu wakilalamikia. Tunaomba tupate maoni ya wawili watatu kutoka kwa mashabiki wa mpira. Nadhani kuna mtu ambaye anasema ni mtu wa Yanga akubali lile goli. Tunaona maoni yake. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina mimi naitwa Harani Adamu. Mimi nikizungumzia tu ile goli pale. Nikizungumzia ile goli pale kwa uhalisia. Ukiangalia goli hili na goli hili lililofunga Simba na Pamba, mechi nakukumbusha nyuma kidogo, katika mechi ya Simba na Pamba kuna goli lilifungwa, Simba ile goli ikakataliwa, lakini ile goli ilikuwa ni halali. Lakini ukiangalia goli la leo hili hapa, Hamza alimzuia kabisa yule nani, alimzuia goli kipa ile Metacha ili asitoke mpira, lakini mwamuzi hajaiona, ameweka kati.
Lakini wakati kona inapigwa na Charles Lawa, inaonekana Mbaraka Hamza alikuwa kama amemkataa Metacha Mnata. Hakukuwa na body contact, hakukuwa na mgusano. Wewe hoja yako ni nini? Maana mgusano kati ya Metacha na Mbaraka Hamza haukuwepo. Hoja yako ni nini katika ile goli?
Alishasema kabla mpira hujapigwa ndio umesikia. Lakini baada ya mpira kupigwa, yeye akawa ndo ashamzuia tayari. Golikipa asharuka, lakini amfikia mwisho tayari ashazuiwa na Hamza pale. Ndio maana hawezi kufanya chochote kile. Ya mwisho akadondoka chini. Kudondoka chini kakutana na Ngoma, kaweka goli, nafanya anaweka kati.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako wewe lile goli unasema sio goli, ilikuwa ile foul.
Mimi nasema ni maarifa.
Lakini kabla ya kipindi cha kwanza kufikia tamati na maisha dakika 48, Evans pia ilipata nafasi ya wazi free header ambayo ilipiga kichwa kichodaka wa Musa Kamara Pimpi. Haudhani kama Singida hawana makini katika mechi ya leo na nafasi wanapata?
Hapana, yale ni makosa ya kawaida. Na ukiangalia na nafasi ya kwanza wametengeneza nafasi ya kwanza wazi ile, anaikosa. Kwa hiyo ni makosa ya kawaida tu.
Nini mtazamo wako kipindi cha pili?
Mimi mtazamo wangu kwamba Singida kiingia kipindi cha pili wakiongeza makini, iko inaweza ikarudi na ile mechi inaweza tukashinda kabisa.
Kwa hiyo unamaanisha Singida wanaweza kuchomoa na kushinda hii mechi?
Naamini hivyo.
Ndugu watangazaji wa Wasamalia Television, ni maoni ya baadhi ya watazamaji tu katika Balamwiza, tunaangalia mechi. Naomba tuchukue mawazo ya mtu.